Maendeleo. Kwenye hiki kitu ambacho tunakizungumza cha nguvu ya Mungu iletayo maendeleo, nataka uone kwenye maneno yote yaliyoko kwenye hicho kichwa kikubwa ulichoandika, lengo la mwisho wa siku ni kwamba maendeleo yaje kwenye maisha ya mtu mmoja hapa, yaje kwangu, yaje kwako, yaani kuwe na maendeleo ya waziwazi mwisho wa somo, au mwisho wa siku umepata kanuni za ufalme wa Mungu zitakazo kufanya kuwa mtu mwenye maendeleo endelevu.
Amen.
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 Ehe. Kwa hiyo lengo ni kwamba tujue au tuelewe namna ambavyo nguvu ya Mungu na kanuni za ufalme wa Mungu zinavyoweza kusukuma maendeleo kwenye maisha yako. Amen. Kwenye Biblia nzima Mwanzo hadi Ufunuo hakuna neno maendeleo kama neno lenyewe kwamba maendeleo. Hata ukisearch utapata maendeleo. Ila kuna maneno yanayowakilisha maendeleo. Kuna maandiko yanayowakilisha dhana ya maendeleo. Mfano ni Zaburi ya 84 mstari wa 7. Naomba tufungue Biblia. Hapo huwa tunafungua tuandiki tu. Unafungua ukiona tayari umejua, shetani hata kunyang'anya.
Mm.
Hivi mtu aliyekuwa eneo la tukio akaona kabisa tukio lilivyokuwa linafanyika, anapata shida kuelezea ilitokea. Sasa shetani alichokifanya kwenye maisha ya Wakristo wengi, anawaruhusu wabebe Biblia kama kitambulisho. Jumapili wanakuona na Biblia yako unabeba, unakwenda kanisani unasinzia kumeshika. Alafu au unazuga kama unafungua, wao wako Wakolosai, wewe uko Tito. Hii inaonekana kwamba iko wazi, kumbe haisomwi hata. Unaendelea hivyo hivyo na miaka na miaka, alafu unaitwa Mkristo. Kiukweli ni kwamba hujawahi kukua. Unaongeza tu miaka ya kuhudhuria kwenye jengo. Tuna Wakristo wengi ambao wana miaka mingi ya kuhudhuria kwenye majengo, ila hawana mabadiliko, hawana matokeo na hawana shuhuda za utendaji wa Mungu na nguvu zake kwenye maisha yao. Sasa huo sio ushuhuda wako na utakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Zaburi 84 mstari wa 7. Naomba tufungue. Ukifika unasema nimefika. Una uhakika? Zaburi ngapi? Aya, tusome pamoja kwa sauti kubwa katika jina la Yesu. Rudia kwa sauti. Uendelea toka nguvu hata nguvu, uonekana Sayuni, kila mmoja mbele za Mungu. Neno kuendelea lazima liwe na kipimo. Maendeleo, unaona ile neno uendelea kutoka nguvu hata nguvu. Maendeleo si maendeleo mpaka yawe yanapimika. Umeelewa point yangu? Maendeleo si maendeleo mpaka yawe yanapimika. Ndio maana kwa mfano Benki ya Dunia na taasisi zinazopima maendeleo ya nchi zilipima zikasema Tanzania imeingia uchumi wa kati. Tunakwenda sasa. Maana yake kuna vipimo wanaviangalia wao, kuna vitu wanaviangalia wao ambavyo vinathibitisha kwamba kuna hatua kuliko wakati uliopita. Kuna jambo limetokea, kuna hatua imepigwa ambayo haikuwepo. Kwa hiyo ukisoma hili andiko linazungumza kuendelea, uendelea kutoka nguvu hata nguvu, uendelea kutoka eneo moja hata eneo jingine. Bila kuwa na hatua hakuna maendeleo. Maendeleo yanapimwa na hatua. Andika hiyo sentensi, bila hatua hakuna maendeleo, kwa maana maendeleo yanapimwa na hatua. Bila hatua hakuna maendeleo, maana maendeleo yanapimwa na hatua anazopiga mtu. Bila hatua hakuna maendeleo, maana maendeleo yanapimwa na hatua unazopiga. Huwezi ukasema nina maendeleo mazuri ya kiroho, I really develop in the spirit, ninakuwa katika kumjua Mungu, ninapiga hatua, eti kwa sababu unahudhuria Jumapili mpaka Jumapili na kurudi nyumbani na kufunga notes. Wewe katikati ya wiki unaishi kiholela, alafu unasema yani kwa kweli na miaka miwili tangu nimeanza kusali ninaendelea. Au uendelei kwa kusali, unaendelea kwa maarifa.
Mm.
Ndio maana kitabu cha Yeremia 3:15 ambayo nimewatajia mwanzoni wakati hatujaanza somo, Yeremia 3:15, Mungu anasema atatupa wachungaji watakaotulisha. Kwa nini? Kwa maarifa na ufahamu. Watakaotulisha kwa maarifa na ufahamu. Watakaotulisha, kwa sababu chakula cha roho ya mtu ni maarifa. Chakula cha nafsi ya mtu ni ufahamu. Kila unachokiingiza ndio kinachoamua ubora utakaoanza kuonekana nje.
Hakuna mtu anaweza kuwa smart nje zaidi ya alivyo ndani.
Mm.
Alivyo mtu ndani ndo utendaji wake nje. Wakisema mtu amechanganyikiwa, unamuona nje anapoanza kutembea bila nguo, ni ushahidi ya kwamba ndani umeme umekatika, mtandao umekata. Ufahamu ukirudi, anasema niko wapi? Niko wapi? Niko wapi? Siku zote ulikuwa hujui uko wapi, mbona ulikuwa unakula, unatembea? Nini? Kwa nini? Kwa sababu mtu wa ndani amerudisha uhai wake. Kadhalika ndivyo ilivyo. Unapokosa maarifa ya kiungu, unapokosa ufahamu wa kutosha katika neno na siri za Mungu, nje tunakuona unavyoishi ovyo. Kila mtu anaishi nje ovyo ni ushahidi ya kwamba ndani pamevurugika. Kuna vitu anavikosa ndani na vinapelekea nje sasa tuone maisha yake ambayo hayako sawa. Umeona hilo neno uendelea kutoka nguvu hata nguvu.
Mm.
Ni neno maendeleo hilo. Neno lingine Yoeli sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8, lakini ya sasa nataka mstari wa 7 hadi wa 8. Yoeli 2. Fungua Biblia kitabu cha Yoeli. Yoeli 2. Unaweza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8, lakini nataka mstari wa 7 na wa 8 ndio pointi yangu ilipo. Yoeli 2. Yoeli yupo baada ya Hosea hapo. Kwa wale ambao ni wageni kwenye Biblia, unajua kuna watu ni wageni kwenye Biblia ingawa wanayo tangu alipofunga harusi alipewa Biblia ya zawadi, lakini ni mgeni kwenye Biblia. Zamani ya harusi ya zawadi ilikuwa ni Biblia. Ninawapa Biblia ili kwa hii watapata hela humo. Kwa hii ila wazazi walikuwa na mkwara. Alafu sasa wanandoa wenyewe hawataisoma. Wanaishi kwa common sense. Milango mitano ya fahamu: kuona, kusikia, kunusa, kugusa na kufanyaje? Na kuhisi.
Kuhisi.
Ukiona simu inaita nahisi unaficha kitu. Biblia alipewa Biblia ila anaishi kwa hisia. Tayari sana. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia. Siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya mlima. Au ni wakuu. Sasa wanaanza kuelezewa watu ambao Mungu anawaachilia katika siku za mwisho, ambao ni mimi na wewe, watu ambao hatuna mipaka, watu ambao hatuzuiliki, watu ambao tutafanya vitu vikubwa na jina la Yesu litatukuzwa kabla Yesu hajarudi kutuchukua mbinguni.
Mhm. Yes. Amen.
Hao ni wakuu. Endelea. Tena wana nguvu. Andika hizi sentensi. Hao ni wakuu. Maana yake mimi ni mkuu, mimi nina nguvu. Mfano wao au kwako kama. Kwa hiyo usijikompare na mtu yoyote. You are incomparable. Mfano wao au kwako kamwe. Hicho ndio kizazi ambacho Mungu anakinua. Kanisa ambalo Yesu atakuja kulichukua siku za mwisho ni kanisa ambalo wana matokeo ambayo hayajawahi kukutwa kwa mtu mwingine yeyote. Mfano wao haukuwepo kamwe. Alafu wala hautakuwako baada ya hao. Maana yake sisi ndio tutakuwa standard ya mwisho ya ubora, ufanisi na mafanikio. Sema amen.
Amen.
Hata katika miaka ya vizazi vingi. Angalia mstari wa 3. Angalia sifa yao. Sio tu wao ni moto. Sio tu wanabeba moto wa Mungu. Angalia, moto unakula mbele yao. Maana yake hakuna kizuizi kinachoweza kusimama mbele yao.
Mm.
Sawa? Na nyuma yao sio kwamba kwa sababu moto uko mbele basi nyuma unaweza ukashambulia. Moto umewazunguka. Na nyuma yao miali ya moto inateketeza. Hiyo nchi inafanana na bustani ya Edeni mbele yao, na nyuma yao imekuwa jangwa tupu. Naam, hakuna aliyeokoka asipatikane nao. Yaani maana yake hakuna lengo, hakuna mpango wanaoweka ambao hautimii. Tunakwenda sawa sawa? Kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi. Yaani maana yake uwezo, anasema ni mwanadamu lakini uwezo wake kama farasi. Maana yake wameongezewa uwezo. Sawa sawa na Isaya 40:28 hadi 31. Huwaongezea nguvu wasiokuwa na uwezo.
Isaya 40:28. Kwa hiyo watu wa siku za mwisho ambao watatembea na Mungu ni watu walioongezewa uwezo. Ni watu ambao ukiwapima kwa vigezo na ukawaida, elimu, familia walizotoka, hawakupaswa kuwa wanajua hayo. Hawakupaswa kuwa kwenye viwango hivyo. Hawakupaswa kufika hapo walikofika. Ndio kama ilivyokuwa kwa Yesu. Mfano hai ni Yesu. Kwa sababu Yesu ndio kielelezo cha kanisa linapaswa kuwaje. Wale waliomjua tangu udogo, ukisoma ile Marko sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6, alipokwenda kwenye mji wa baba zake, wale waliomjua walisema, je, huyu si mwana wa seremala? Na si ni ndugu yake na Yose na Yakobo sijui na nani, dada zake si wameolewa hapa? Ameyatoa wapi haya? Hivi viwango amevitoa wapi? Huu ustawi ameutoa wapi? Haya maendeleo ameyatoa wapi? Tunamjua, maana yake lugha nyepesi, hatukuwahi kutarajia kwamba atavuka viwango vile. Hatukuwahi kufikiri kwamba atakuwa bora zaidi ya pale. Tunashangaa nini kimemkuta. Jibu ni rahisi, Roho Mtakatifu. Jibu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mbadilisha level. Kwa mjibu wa Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6 na wa 7. Samueli wa kwanza 10, kama ulikuwa ufahamu ile andiko unaweza kuandika kwa faida yako. Samueli wa kwanza 10 mstari 7. Maandiko yanasema Roho wa Bwana atakujilia juu yako kwa nguvu, nawe utatabiri, nawe utabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Master wa kubadilisha level za maisha ya watu ni Roho Mtakatifu. Ndiye aliyebadilisha maisha ya bikira asiyejua mume kuitwa mama wa mfalme wa wafalme. Ndiye aliyebadilisha maisha ya mchunga kondoo anaitwa Daudi kuwa mfalme katika umri mdogo. Jina la mbadilisha historia ni Roho Mtakatifu. Sema Roho wa Bwana, nimenyosha mkono wangu mbele, napokea uwezo wako wa kubadilisha historia katika jina la Yesu.
Roho Bwana, nimenyosha mkono wangu mbele zako, napokea uwezo wako wa kubadilisha historia katika jina la Yesu.
Magari, okay. Maana yake nilikuwa nazungumzia swala ni kwamba hao watu wamekuwa improved, wameongezewa uwezo. Uwezo ni kwamba farasi ana uwezo mkubwa kuliko mtu kwa mantiki ya nguvu na mbio. Nguvu na mbio. Mtu anachomzidi farasi ni kujua udhaifu wake ulipo na akautumia. Si unajua huwa wanaweka zile pini kwenye pua, alafu wanamuumiza. Kwa hiyo farasi akitaka wanavuta, anaumia, inabidi atulie. Wakitaka asimame, hata kama yuko kwenye kasi mwenyewe anaona maumivu ni makali, inabidi atulizane. Kwa hiyo ukiondoa uwezo wa mwanadamu kumcontrol, tukija kwenye nguvu kama nguvu, farasi ana nguvu kuliko mtu. Tukija kwenye kasi, farasi ana kasi kuliko mtu. Sasa wanaposema muonekano wao ni kama farasi, maana yake wameongezewa uwezo. Hawatembei kwenye viwango vya wanadamu wa kawaida. Umeelewa sasa?
Yes.
Hiyo ndio standard. Usije ukakubali ukasema, ukasikia watu wanasema siku hizi biashara ni mbaya, watu hawauzi, kila mtu analalamika, na ukasema ni kweli hata mimi duka langu naliona. Umekwisha. Sisi ni watu walioongezewa uwezo. Sisi ni watu ambao hatuna cha kutuzuia. Mungu alimwambia Yoshua kwenye Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5, kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha.
Yeah.
Yoshua 1:5. Maana yake hupaswi kuzuiwa, you are unlimited and unstoppable.
Yes.
Amen. Unapokutana na Mungu lazima uwe unlimited and unstoppable.
Aristo.
Asiyezuilika, asiyechorewa mipaka. Sema amen.
Amen.
Aha. Sasa kuonekana kwao ni kama farasi, na kama wapanda farasi ndivyo wanavyopiga mbio, maanake wana kasi. Sifa nyingine hao watu ambao Mungu anazungumzia, wana spidi isiyokuwa ya kibinadamu. Wanafanya mambo ya miaka 10 ndani ya mwaka mmoja. Hivi unaelewa farasi distance anayokava farasi mwanadamu ni ngumu kuikava. Farasi anaweza akakimbia labda kilomita labda 50 kwa saa. Mwanadamu wa kawaida hata Usain Bolt hawezi kukimbia kilomita 20 kwa saa. Hawezi. Hata wanaoshinda zile marathon utasikia amekimbia kilomita sijui ngapi kwa masaa mawili, sijui masaa matatu. Hao ndio wanaitwa wanadamu wenye kasi. Lakini maandiko yanasema watu hawa kwenda kwao ni kama mbio, wanapiga mbio kama wapanda farasi. Maana yake wana advantage ya speed ya kiungu. Unapaswa kuorodhesha vitu unavyosema. Alafu maombi yako yahusu hayo, sio Mungu sina hela. Washirika wote wa hapa tulishawafundisha sisi hatuombagi hela. Hatuombagi kazi.
Hatuombi ajira, tunaomba vitu ambavyo vitalazimisha watu wakuajiri. Tunaomba vitu vitakavyolazimisha watu wakupe hela. Tunaomba vitu vitakavyosababisha watu wawe partners wako, waingize hela, alafu akili yako iendeshe biashara. Shida sio hela. Shida ni tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake. Hiyo ndio shida. Kwenye dunia hii hatuna shida ya hela, tuna shida ya watu bora. Sasa ubora halisi sio ule wa shuleni. Wa shuleni unafeli. Ndio maana tuna profesa wanarewa wanalala kwenye mtaro. Profesa anatongoza na kusumbua kabinti ambako ni kama kajukuu kake. Huoni kwamba elimu ya darasani imefeli? Daktari anajua kusoma na kuandika, lakini hawezi kusoma pakiti ya sigara iliyoandikwa honyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Elimu imefeli. Nachomaanisha ni nini? Kinapaswa kuinuka kizazi ambacho Bwana ni ngome yao na kimbilio lao. Bwana ni nguvu yangu na msaada wangu. Bwana ni nuru yangu, ni mhofu nani? Sio kama unanielewa?
Yes.
Watu ambao Mungu ndo sosi ya nguvu zao. Kwenye Zaburi ya 84 tuliyosoma, maandiko yanasema heri mtu yule ambaye nguvu zake zatoka kwako. Zaburi ya 84. Heri mtu yule ambaye nguvu zake zatoka kwako. Ehe. Na njia za kuelekea Sayuni ziko moyoni mwake. Ndio anakuja mstari wa 7 sasa. Huongezeka kutoka nguvu hata nguvu, au wote wakusanyikao Sayuni. Huendelea kutoka nguvu hata nguvu. Tuendelee na Yoeli 2. Ndio uzuri. Humo mnaweka maandiko mengi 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 ili ukafanye Bible study Jumatatu mpaka Jumamosi kabla ya kurudi Jumapili hapa, na uombe kwa neno la Mungu ulilopata. Okay? Okay. Kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi, na kama wapanda farasi ndivyo wanavyopiga mbio. Kama mshindo wa magari ya vita juu ya vilele vya milima ndivyo warukavyo. Kama mshindo wa miali ya moto ilapo mabua. Umewahi kusikia moto unapokula majani yaliyokauka? Ndivyo ambavyo sauti yako inapaswa kuwa rohoni. Shetani akikusikia unakuja kwenye biashara Kariakoo, wanahamisha hilo eneo, wanahama, mapepo yanahamia mtaa mwingine, kwa sababu kuna mwenye yake amefika ambaye sauti yake ni kama moto unaokula mabua. Sauti yake ni kama magari kwenye milima, magari ya vita. Si ndio kitu ambacho Mungu alikifanya kwa wale wakoma? Hiyo ni teknolojia ya ufalme wa Mungu. Mungu anaweza akakufanya rohoni ukawa na uzito ambao kwenye uhalisia una. Sasa watu ambao Mungu anawainua katika siku za mwisho ni watu walioongezewa uwezo. Kama ulivyosoma hapo kwenye Yoeli 2, maandiko yanasema sauti zao ni kama sauti ya magari juu magari ya vita kwenye milima. Ni sawa na kilichotokea kwa wakoma. Mungu alichokifanya, aligeuza miguu yao ambayo huenda hata ilikuwa isi, kwa sababu kwanza hata vidole vyenyewe hawana, akaifanya kuwa sauti ya magari na jeshi. Washami waliposikia wakasema, Waisraeli wamefanyaje? Wamejikodisha, wamekodi, wamewalipa wanajeshi wengine kuja kutumaliza. Kumbe ni watu wa nne tena wenye ukoma, hawana hata vidole vya kupigania, hawana uwezo hata kukunja ngumi. Bwana akuongezee uwezo katika jina la Yesu.
Amen.
Kwenye biashara akuongezee uwezo, kwenye kuendesha ndoa yako akuongezee uwezo, kwenye malezi ya watoto akuongezee uwezo, kwenye taaluma yako akuongezee uwezo, kwenye huduma aliyokuitia akuongezee uwezo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Kwa watu ni watu walioongezewa uwezo. Sasa tuone mstari wa 7. Mstari wa 7. Upiga mbio kama mashujaa, sio wanatembea kinyonge, sio wanajivuta, sio wanahofu, sio upiga mbio kama
Yeah.
ya. Kuna watu ambao wanakabili fursa za maisha kinyonge. Unasikia, mimi nimejaribu tu ya, biashara, si unajua biashara ni patapotea. Unaweza ukaweka hela ikaliwa, unaweza ukapata ukakosa. Biashara inahitaji uwe na moyo mgumu. Ya, sasa huyo sio shujaa, huyo ni mbahatishaji. Watu walio na Bwana hakuna option ya kufeli. Unatembea na nguvu ya Zaburi 1:3, na kila alitendalo litafanikiwa. Hakuna biashara ya huenda litafanikiwa au halitafanikiwa. Watu wa dunia hii ndio ambao wanakuambia usiweke mayai yote kwenye tray moja, anaweza yakavunjika. Jaribu hapa, jaribu pale, jaribu. Huwezi jua ni ipi itakayoota. Watu wa ufalme wanajua kabisa Mungu akiwa upande wetu ni nani atakayekuwa kinyume chetu kwenye hii biashara.
Nani atakayekuwa kinyume chetu kwenye hii ndoa? Nani atakayekuwa kinyume chetu katika malezi ya watoto? Nani atakayekuwa kinyume chetu kwenye taaluma, kwenye huduma hii ambayo Mungu amenitia? Wanajua matokeo hata kabla hawajaingia kwenye mtihani. Wanajua ushindi hata kabla hawajaenda vitani. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo hao watu ambao Mungu anawainua, ambao mmojawapo ni wewe, maandiko yanasema wanapiga mbio kama mashujaa. Hawabahatishi. They know what they want and they know how to get it. Upiga mbio kama mashujaa, upanda ukuta kama watu wa vita. Maana you can't limit them. Hawazuiliki. Lengo la ukuta ni kwamba wasivuke, lakini hawa watu hawazuiwi na viwango vyovyote, hawazuiwi na mipaka yoyote ya kiroho wala ya kimwili. Sema amen.
Amen.
Upanda ukuta kama watu wa vita, nao uendelea. Sema uendelea.
Huendelea.
Umeona neno uendelea? Uendelea wapi? Maendeleo yanalenga kwenda mbele. Maendeleo si maendeleo kama uendi mbele. Uendelea mbele. Kwa hiyo kila muda ukipima hatua zako, tunapaswa kugundua kwamba kuna hatua zimepigwa kuliko ulipokuwa. Kama utaishia kusema, yaani natamani miaka 5 irudi nyuma, kuna wakati nilikamataga milioni 50 nikazichezea, yaani natamani muda urudi nyuma, wewe uendelee. Natamani ningekuwa narudi shule ningesoma. Wewe una maendeleo. Maendeleo ni kwamba ukiangalia nyuma unaucheka wakati uliopita na unafurahia wakati ujao. Sema yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha.
Watu wa duniani wanasema kila kukicha bora jana kuliko leo. Watu wa mbinguni wanasema ninayajua mawazo ninayowazia ninyi. Ni mawazo ya amani, tena si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu zijazo. Yeremia ngapi? 29:11.
11.
Mungu anatuwazia kesho bora. Ukiona umesurvive leo, ni ushahidi ya kwamba leo kuna mema kuliko jana. Mungu hana tabia ya kurudi nyuma. Mungu anatoka utukufu hata utukufu, imani hata imani, nguvu hata nguvu.
Hata
Kwa hiyo kama alikupa milioni 10 miaka 10 iliyopita, sasa hivi ulipaswa kuanza kuwaza kwenye milioni 100. Usiseme hata moja siipati siku hizi. No, kama uliwahi kushika milioni, kwa mfano Rose, ulikuwa unashika milioni halafu akili zako haziko sawa. Unashika milioni una ujinga mwingi. Hivi sasa hivi ukiwa na ufahamu huu, milioni inapaswa kuwa ni jambo ambalo unasema nikiishika nitaota ndoto. Hebu nikuulize, wakati unaishi maisha ya dhambi ulikuwa unashika milioni za hela. Wakati umeshamjua Mungu, unatembea katika utakatifu, unaishi maisha yaliyoamua kumuishia Mungu 100%. Hivi unataka kuniambia shetani alikuwa anatoa mshahara mzuri kuliko Mungu? Watu wengi hawawezi kufanikiwa kwa sababu wanafikiri isivyokuwa sawa. Wanaamini kwamba amechezea nafasi. Aliyechezea nafasi ni aliyekufa kabla hajapata nafasi ya kurekebisha. Anayeishi lolote linatokea muda wote. Ndio utaratibu wa Biblia. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4. Mhubiri 9 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi, kwa kuwa kuna matumaini kwa yeye anayeambatana na wote walio hai.
Hai.
Kwa maana ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwa maana yake ukiwa hai, you can change any story. You can become anything by the help of the Holy Spirit. Unaweza ukawa chochote kwa msaada wa Roho wa Bwana, kwa msaada wa Mungu. Andika kusoma ile andiko, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Zaburi 60:12. Kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, kwa maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kuna Mungu anayesaidia watu wa kawaida kufanya mambo makuu. Ili kitu kiitwe muujiza lazima kiwe kinazidi ukawaida. Kwa hiyo Mungu anahitaji wewe ukiona kwa mfano kama akili yako inaweza ikazalisha milioni 2 akili yako. Ili uitwe muujiza lazima akili ile ile izalishe milioni 200 au milioni 20, ndio tutasema hapana, tunamjua hawezi kuzalisha hii hela, ni Mungu tu. Chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wako sio muujiza. Chochote ambacho kiko ndani ya elimu yako sio muujiza. Chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wa ujuzi ulionao sio muujiza. Ni wajibu wako. Muujiza ni pale ambako ukawaida unapozidiwa na nguvu isiyoonekana na kuzalisha matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Amen. Hallelujah. Okay, uendelea mbele.
Umeona hilo neno? Kuendelea mbele, kuendelea mbele. Aha. Kuendelea mbele kila mmoja katika njia zake. Subiri kidogo hapo hapo. Kuendelea mbele kila mmoja. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho kuna mgao wa kila mmoja kufanya nini?
Kuendelea
Sio kuendelea, kuendelea Aha.
mbele.
Kwa hiyo kama wewe hauko kwenye orodha ya watu wanaoendelea mbele, kuna shida. Kwa sababu mbinguni wanatarajia kila mmoja aendelee mbele.
Mbele.
Tena wakati nasema ile andiko, Mungu ni mzuri, kama una akiba ya neno yanaongezeka. Nimekuja andiko lingine. Wana wa Israeli walipokuwa wamefika mbele ya bahari, wananungunika, wanalalamika. Kutoka sura ya ngapi? 14. Wamefika mbele ya bahari, hakuna pa kupita. Nyuma kuna jeshi, mbele kuna bahari, kushoto na kulia kuna milima ambayo hawawezi kupona, wakijaribu wamekwisha. Maandiko yanasema Mungu alisema wakati wanalia, aliwaambia, waambie wana wa Israeli wasinililie, waambie wafanye nini?
Waendelee mbele.
Waendelee mbele. Dawa ya matatizo ni maendeleo. Dawa ya vizuizi ni maendeleo. Mungu akitaka kunyamazisha upinzani na uzuizi kwenye maisha yako, analeta maendeleo.
Amen. Amen.
Kutoka 14 mstari wa ngapi ule? Wa 13. 13 ni ile Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Nataka ile mstari, nafikiri mstari wa 12 au wa 11. Ndio ambao anasema waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Wapige hatua waende. Maana yake wasiangalie bahari kama bahari. Wasiangalie kwa macho ambayo wanadamu wa kawaida wanayatumia. Wasisahau ya kwamba kuna Mungu asiyekuwa na mipaka ambaye ndo amewatoa Misri. Nisikilize kuanzia leo, usiangalie watu wanavyoangalia. Usipime matokeo yako au shughuli yako unayoifanya kama watu wengine wa kawaida. Wao wakiona bahari wanakiri kuna bahari, wanasubiri boti. Lakini Bwana anaweza akakwambia, waambie wanangu watembee kwenye maji, wachukue tu hatua. Ukianza kusogelea maji yatagawanyika. Ukianza kukanyaga kwenye maji yatajigawanya. Sio kitu kilichotokea Yordan. Kwenye mto Yordan, wakati wanavuka mto Yordan, mto Yordan hakuna mtu aliyepiga maji kwa fimbo yakagawanyika. Makuhani walikwenda wakakanyaga. Wakati wanakanyaga bado yapo. Walipokanyaga hatua ya pili yakaanza kunyoka, yakaanza kuisha, njia ikapatikana. Kuna kwa mtu ambaye anatembea na Mungu au umeamua kumpa Mungu nafasi ya kuamua umbali utakao kwenda kwenye maisha, upasi kuangalia mazingira kama watu wasiomjua Mungu. Upasi kusikia Mwarabu na Mpemba anayeuza jirani yako analalamika, na wewe ukaiunga ukasema ila ni kweli TRA wanatusumbua, yaani serikali haijali. Upasi kuimba ngonjera yoyote wanaoimba wao, kwa sababu una uwezo wa kuendelea mbele. Sema amen.
Amen.
Mstari wa 8 Yoeli. Unamalizaje? Yoeli 2. Wala hapana hata mmoja. Aha, maana yake hakuna haja ya kushindana na mtu kwenye maisha haya, hujaja kushindana yeyote. Usio kasema siuzi kwa sababu jirani yangu anauza. Sio kweli. Uuzi kwa sababu una nguvu rohoni. Ndio kweli. Yaani ukiniambia siuzi kwa sababu jirani anauza, ni kwa sababu yeye anakuzidi. Unachohitaji ni nguvu. Ukipata nguvu, wateja wa jirani watahamia kwako. Tena sio tu watahamia, mtu atakuwa ananunua alafu anasema usinunue duka lingine lolote. Wewe mwenyewe ni shahidi, umewahi kumtuma mwanao ukamwambia usiende duka lolote, nenda kule kwa yule Mpemba. Yaani mpaka unakuwa afisa matangazo wa duka la mtu ili kudhibitisha kwamba ana nguvu. Kwa shida sio wapinzani wala wasukumani, kila mtu na mwenzake. Ehe. Endelea. Uendelea mbele. Kila mmoja na njia yake. Mungu ameshakutengenezea njia yako ya mafanikio. Siku moja nilikuwa wakati fulani nilikuwa, unajua sisi vijana, nilikuwa naangalia watumishi wengine vijana, unakuta mtu mwingine, mimi kwa akili zangu na fahamu wangu najua kabisa uwezo wake wa kuwasilisha neno la Mungu alionalo. Watu 500 huyu amepewa bure, hata atawachekesha chekesha tu. Roho inaniuma, nasema si wangeniita mimi. Poteza tu muda. Eta wachekeshaji, watu wanaokwenda kuwasimulia riwaya na nini, kwani wasingeniita mimi? Lakini Mungu akaja akanifundisha. Hakuna mtu aliyechukua nafasi yangu. Hakuna mtu aliyechukua watu wanaopaswa kunisikiliza. Hakuna mtu aliyechukua mahali pangu, nafasi yangu ipo. Hakuna msukumaye mwenzake, Bali kila mmoja huendelea katika njia. Kwa hiyo kuna njia yako ya maendeleo ambayo wala usije ukasingizia wauzaji wenzako.